Unaangalia Juu Media.
Kwa majina naitwa Yasini Jabu Hamisi, ni mkurugenzi wa Juu Media. Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba. Lengo kuu hasa ni katika kusherehekea maadhimisho ya siku ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la siku hii ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na kitu kimoja bila kujali vyama vyao, dini zao, makabila na namna wanapotoka ama na sehemu mbalimbali wanazotoka, ili kuhakikisha kwamba taifa linakuwa ni moja lenye malengo mamoja ili kuweza kufikia maendeleo. Katika siku ya leo tunaona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamefanya kimuungano. Tizama kama juzi Mama Samia baada ya kufanya kupata zile fedha za COVID-19, tunakumbuka kwamba kuna miradi mingi sana ambayo ilifanywa Zanzibar ikiwemo ujenzi wa hospitali kadha ambayo yaliwezesha kuinua sekta ya uchumi, elimu na mambo mengine mengi. Lakini pamoja na hivyo, katika swala la muungano tunaangalia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana katika swala zima la amani, kwa sababu amani ndio inakupa utulivu wa kuweza kufanya shughuli za kiuchumi na shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hivyo siku ya leo tunaona kwamba watu wamekusanyika mbalimbali, viongozi wa chama, vyama vya tawala, vyama vya upinzani, tumeona viongozi wa serikali, wafanyakazi, wadau mbalimbali wa maendeleo, ma NGOs na taasisi nyingi ikiwemo taasisi za vyombo vya habari. Na lengo sisi kuwepo hapa leo ni kuhakikisha kwamba tunasimama kama Watanzania, tunasimama kwa kauli moja ya kuitangaza Tanzania na kuiombea Tanzania ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama nchi. Lakini ujumbe wangu wa leo nawaasa kwamba umoja na mshikamano unatuletea maendeleo katika taifa letu. Tuishi kwa pamoja, tupendane, tuheshimiane, tusaidiane. Sisi ni taifa moja. Idumu Tanzania, idumu amani ya nchi yetu. Asanteni sana.
Said Saleh Salim ni mwakilishi wa jimbo la Tumbe. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu tujalia leo tupo katika kuadhimisha sherehe zetu za Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 59 ya muungano wetu. Na zoezi letu limekwenda vizuri kudumisha muungano, na tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu waendelee kudumisha muungano, kwa maana muungano umeleta faida nyingi sana na kila mmoja ni shahidi jinsi gani tumeneemeka na muungano huu. Shahidi kwa maana mimi ni mwakilishi wa jimbo la Tumbe, na kupitia Baraza la Wawakilishi mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya kilimo, biashara na utalii ya Baraza la Wawakilishi. Mimi nimeshuhudia wakulima wetu sasa hivi kupitia mazungumzo yaliyofanyika baina ya serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametusaidia tani 50 za mbolea ambazo wakulima wetu watazipata kwa bei ya shilingi 1000 tu kwa kilo badala ya 3500 kwa kilo. Hizi ni neema na baraka tulizozipata kwa ajili ya muungano. Lakini sambamba na hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametujengea maghala mawili, moja lipo Kizimbani Unguja, moja lipo Dodeani Ole Pemba, kwa ajili ya kuhifadhia chakula ambacho tutakinunua kule kule Tanzania bara ili kupunguza changamoto za bei ya vyakula, hasa pale wakati vinapoadimika vyakula. Tulizozipata hatuwezi kuzimaliza, ni faida nyingi sana, hazihesabiki, ila kwa uchache wa muda, hiyo ni miongoni mwa faida tulizozipata kupitia muungano.
Kusema ukweli, faida za muungano ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kama faida ya muungano kwa watu wote Tanzania na Zanzibar. Lakini kwa mimi binafsi niseme kwamba mimi hasa ndio niliunganisha muungano. Nina faida ya kwanza ya muungano kwa kupitia mimi, kwa sababu mimi nimezaliwa Tanzania bara, lakini nimeolewa Zanzibar. Kwa hiyo watoto wetu waliozaliwa katika muungano huu, wao ndio chanzo hasa cha muungano, wao ndio viunganishi wa muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, na wengine wengi wa Zanzibar wanaishi Tanzania bara, ambao hata sasa hivi ukiwaambia warudi Zanzibar hawezi kurudi tena, kutokana na kwamba wameshajenga, wana biashara, wameshahamia kabisa, kiasi ambacho kama muungano unavunjika, basi hasara itakuwa ni kubwa sana. Kwa maana hiyo, tuungane sote kusema kwamba muungano una faida kwa 100%. Kama changamoto ndogo ndogo zile hazina maana yoyote, lakini twaangalia maslahi na faida iliyopatikana katika muungano.
Habari ya saizi. Kwanza mimi nausifu muungano. Napenda muungano udumu. Wazanzibar tusingepata serikali kama si muungano. 57 tuanza muungano sie. Na ndio maana Tanganyika akapata uhuru na Zanzibar tukamalizia uhuru.
Kwa hiyo bado wanasema muungano bado uendelee kudumu mpaka maisha. Asante.
Nimehudhuria katika sherehe hizi za muungano wa miaka 59 ya muungano. Nafurahia muungano uzidi kudumu kwa sababu naona yapo mafanikio makubwa sana yanayotokana na muungano wetu. Kama tunavyoona serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya mambo makubwa kupitia Rais Mwinyi. Pia masuala mengi yanahusiana na kuimarisha muungano wetu. Kutokana na muungano, mimi ninatokea bara, bila muungano nisingekuwepo huku Zanzibar. Kwa hiyo muungano unasaidia katika masuala mengi.
Kama tulivyoshuhudia kwamba leo ni kilele cha siku ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, ambapo kwamba imeadhimishwa katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, ambapo kwamba mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib. Katika sherehe hizi zimefungamana na usafi wa mazingira, upandaji miti na vitu mbalimbali katika ukaguzi wa miradi ya Muungano. Nikiripoti kutoka hapa Baraza la Wawakilishi mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Sadiki Befu wa JUU Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.